Mkubwa, mimi nitasema ukweli. Kwa majina yangu naitwa Nyamo. Gabriel Nyamo. Mimi mkubwa, hata hii kazi yote unaona tumefanya, mimi hata si kupenda kwangu. Mkubwa ni huyu alinipatia nikuje nifanye hiyo kazi. Wacha kunishuna eh. Mimi naongea ukweli, mimi siendi jela. Mkubwa, wacha nikwambie, mimi nakuwa hata mzee wa kanisa wa pale mbele, mzee wa kama, nikudigia kama. Acha kunichuna. Mkubwa, hizi dhambi si zangu. Mkubwa, andika, hata Mwenyezi Mungu anajua mimi nimeokoka. Mimi nimeachana na dhambi. Bwana Yesu, naja mbele yako. Mimi natubu dhambi zangu. Andika jina yako katika kitabu cha utukufu. Milango, hata mkubwa anaweza kupatia verse ya Bible. Inasema katika kitabu cha Ufunuo.
Yengwe kiumanyi kulongosi kimtu kizima kinajifanya kama mtoto.
Hiki ni kitu hiki. Domeno kwasi ya mundu daimono eh?
Hapa ni wapi unafanya kitu kama hiyo?
Ndinoho ya mundu kirugwa giki
Unajifanya aje? Shiundu.
Yaani mzee wewe tukishikwa hivi ndio utatupeana wewe?
kwenda wewe barabu. Hebu kuja mbebe hii nunu yenyu tupeleke kwa gari eh.
Na usirudi kuita ndugu yangu hivyo. Unaujua roho yangu ikue.
The mutual is feeling.
Wewe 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 wewe.
Eh? Hiyo ndio inaitwa gumi ya sugunya.
Afadhali tu kutembea.
Na sushuke utembee. Hii?
Sasa wewe ukienda mahali MC aulize wale wako na makari simameni, utasimama? Na sasa hiyo unaendesha konteina ya mabati.
Kasichana sikiza eh? Ukiendelea kuniongelesha vibaya hapa eh? Mimi nakwambia nitakushukisha na hii nunu yenyu mtembee na yeye hadi Kakamega wewe.
Sikiza we msemo nono, kwa mara ya mwisho ni Isianunu.
Isanunu nunu yote ni kitu moja.
Na hatutoki Kakamega, tunaenda Vihiga. Kama hii gari yako itatufikisha.
Eh? Baluya zote zinatokaga Kakamega. Eh, na huko ndio tunaenda.
Mtu akikusikia ukiongea anaweza kufikiria uko na shingo.
Wewe, Kasichana. Hii maneno gani sasa hii?
Kwani ni ndugu yangu Isianunu hataki kwenda nyumbani. Isianunu mwanetu. Lanza bogela. Yanza bogela kukushirirengo. Takorekanya tawe kwa kuyanza mwanetu. Akikubali tu tukupeleke nyumbani kwa bibi na watoto wako. Isianunu.
Si Baluya mnakuwaga na maneno mingi. Gari ni mafuta imeisha na umeanza kuongelesha maiti hapa sijui imefanya nini. Hii kukusianja. Hizi ngobole. Hizi hizi. Kilia. Yes, mzuri sana. Haya, nataka uniwekee mafuta ya 200. Uangalie mbele, unaweke maji na uoshe ikiwa ya mbele na nyuma.
200. 200 zitatufikisha tu hapa mbele.
Madam, wacha nikuulize, hii ndio petrol station ya mwisho. Si mbele kuna zingine?
Sasa si ungeweka tu mafuta ya kutosha na Shiundu amekupatia pesa.
Eh, sikiza madam. Saa hii vitu na vile economy imepanda, unataka tuweke ati mafuta ya pesa mingi hivyo. Hii gari kwanza ukiizoesha kuipatia mafuta mingi itakuzoea. Eh, ni kama binadamu, lazima umpimiwe kiwango ya chakula vile anakula. Inaitangwa orientation ama inaitangwa generation.
Mtu akikusikiza hezi kutania vile umenona mpaka huna shingo.
Eh, madam, hakuna kuambiana ukweli hapa.
Ndio huyo mchinga mwingine. We, kucha na ile gari utakucha nayo hata kama ni ya mchanga. Ah, hii hakuna mahali tunaenda nayo. Kwamba usiniongeleshe.
Madam, upende usipende, mimi ndio niko eh? Na hata usiponiongelesha basi siogeleleshe sianunu wenyu hapa eh? Na angalau mimi naweza kujibu ya wesi mm? Na nikuulize alifanya nini? Unajua madam, kuna wazo imenikujia. Tunaambiako siku ya kiyama mtu ataamuka vile alikufa. Isanunu wenyu ataamuka hivi apata kuna ngozi ilibaki. Kwa nini? Kwa sanduku. So na ujue mahali pia tulimwangusha, alianguka nyama ikabaki hapo kidogo. So akiamuka atajipata hana mgongo milele.
Kunigusa, umesikia? Nitakusukuma tukufe sisi wote saa hii.
Ah, madam, washa hasira. Kai, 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 kai. Sasa hawa sisi kuisha.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa Maria.
Dereva, mbona umechukua mkebe umeleta kwa barabara bila insurance?
Eh? Eh?
Unakuja kutujaribu, unaweka kitu kingine kama miguu unafikiri ni gari.
Eh, kweli natembea na miguu yako munene yake.
Mbona unaongea mbaya? Unakuja kutufundisha kazi kwa barabara?
Eh, ana sio hivyo munene. Eh? Najua ni kubaya munene. Wacha maswali mengi. Eh? Tengeneza mwili hapo kidogo eh. Sawa.
Mbona huyo amelala usingizi mingi namna hiyo?
Amechoka.
Ah, safari pia.
Na ukifika pale mbele, mwambie umenipatia 100, sitaki wajue.
Eh. Eh. Sawa sawa.
Safari njema.
Aya, eh. Mi nakwambia huyu akijaribu ati aone isanunu wenyu hapa, alafu aniambie ati nitoke nje, nikishuka nimshukue hapa kati hivi.
Kwenda.
Ah.
Pesa yako ndo imekuokoa.
Pesa ya nani? Madam, mnadhani hii ni nini? Eh, hii ni magazeti. Hapo mahali yuko ni magazeti ameweka kwa mfuko.
Haujampatia 2,000 ya
Nani? Wacha nikuambie. Ile akili niko nayo eh? Hata wewe mahali tutakaa hivi utajionea mtu mclever yani.
Ya, chewa kitufuata.
Wafuate nani? Ah, Sakameta. Eh, cha kwanza nikuoneshe kidogo hapa. Na unasikia?
Eh.
Ati bibi akaniambia anaenda kwa mama yake.
Eh. Mama yake. Eh.
Hata mimi pia mimi nikamwambia nini?
Eh.
Hata mimi natoka niende kwa mama ya kwa mama yangu.
Mama yangu.
Unasikia ati akaniuliza nini?
Eh.
Sasa ukienda kwa mama yako, watoto utaenda wapi?
Eh. Eh.
Si kwa mama yao.
Kila mtu aende kwa mama yake.
Kila mzazi wake. Ai.
Mako, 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 mako.
Ah, hatuwezi koma saa hii.
Ulisema hii gari yako ilifanya safari rally.
Ndio, gari tu ndio alikuwa anaitumiaga.
Gari tu ndo kanyaga mafuta ama hiyo gari iko nyuma watatushika sisi wote tutakuwa tumekufa.
Alikuwa
Kanyaga mafuta hao. Ongeza speed.
Najaribu.
Ongeza speed. Ongeza speed.
Naongeza wewe.
Kanyaga.
Oh, ni peduli ya mafuta hizo mchezo.
God have mercy upon us.
Nilikuwa nakwambia ufunge boot.
Kiro yangu ilikuwa imeshafika kwa magoti.
Sio hii.
Kasichana sikupendi.
Wewe toka.